Sio umekurupuka tu from nowhere ati ninachoma gari alafu unamtuhumu yule aliyekupa zawadi kwamba anataka kuniua. Yaani hiyo ni namba moja. Namba mbili, mimi nahisi Goodluck ana mtu nyuma yake anataka kuchafua jina la yule bwana ima wafanye kitu. Naweza ana njaa hiyo bwana.
Amesema mwenyewe kwamba
Ameandika.
Akienda kwa kuswali kama yule ni mtume. Yaani Harmonize akasadiki akaamini kama Joe Devi ni mtume, ni nabii. Wallahi sitoshabikia Konde Gang tena. Alikuwa anaomba ndoa.
Okay.
Anachokitaka yeye ni ndoa peke yake, si ndio? Ah, basi mimi nitapeleka posa. Yes, aomba ndoa.
Kwa Diamond, lakini
Sasa siombe kwa mtu mmoja. Yeye aombe ndoa yoyote atakayejitokeza muoe basi peke yake. Mimi ndio maana naomba huko aondoke kabisa, tu ndio apotee, yani asahau kabisa, mimi ni muoe tu. Nimstiri mtoto wa watu wallahi. Anahangaika sana mtoto.
Na bana, tuko na Ustazi Juma na Musoma, mtu wa nguvu kabisa. Kwanza hongera, umependeza sana kakaangu.
Asante bro. Uzuri pia unachangia. Kwa kupendeza kwangu uzuri wafanya nini?
Unachangia.
Unachangia.
Inawezekana ukawa unawatamanisha wadada wazuri na wanasema kaka mzuri kama huyu na anajitamba uzuri, unachangia.
Mimi mzuri. Mashallah. Na natafutwa
Unatamani kuongeza mke mwingine japo juzi juzi tu hapo umetoka kuoa.
bro. Mimi kuoa nitaoa bro. Nitaoa. Nitaoa sana tu.
Unasema utaoa sana?
uzuri unachangia.
Kwa hiyo mama watoto yani ajiandae kwamba utaoa sana.
Anajua kwa sababu Mungu ashaturuhusu. Sasa kama Mungu ameturuhusu, alafu atokee binadamu apinge. Mimi namsikiza Mungu, namsikiza binadamu.
Namsikiza Mungu.
Mungu akaturuhusu. Sasa kama yeye ana kauli zaidi ya Mungu sawa. Lakini kama hana kauli zaidi ya Mungu, mimi namfuata Mungu. Aliyesema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kwamba wewe ni mnawapenda katika wanawake wawili. Mungu akaanza wawili, hajaanza na mmoja, kaanza na wawili, na ilitakiwa kuoa tu wawili kwanza, watatu, wanne, umeona? Kama hivyo bro.
Tumeona hivi juzi kati sakata kwenye mtandao ya kijamii ikiwa pamechafuka sana baada ya kuonekana mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili Gozbert akionekana kwenye poli moja amepeleka gari na anasema hii gari mimi inanifanyia mambo mengi sana, nimeamua kuichoma, na ni gari ambayo alipewa zawadi na mtumishi wa Mungu Joe Devi. Labda unazungumziaje tukio lenyewe kwanza, ile la kuchoma tu gari?
God anaitwa God Luck.
Goodluck Gozbert.
Good luck.
God Luck. Kwanza majina yanayoanzwa na God. God Luck. Ni majina wenye majina haya wana taabu. Wana matatizo sana hasa ya kiakili. Kwa sababu huyu God Luck kuchoma gari, na nimesikia akidai ya kwamba Mungu ndo akiwa akimsemesha. Kwa kudai tu kwamba Mungu amemsemesha, nikajua huyu atakuwa na upungufu wa kiakili. Ana matatizo katika ubongo wake. Mwenyezi Mungu akileta ujumbe kwa waja, huwa awatuma malaika waje kwa mitume. Aliyesema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana moja kwa moja. Kuna ikhtilafu za wanachuoni wengi, wengine wanasema ni mtume swalla salam alipoenda Miiraji kule alizungumza na Mwenyezi Mungu alipofika Sidratul Muntaha akasema na Mwenyezi Mungu, au Nabii Musa alipoambia ya Musa inaka fil wadi muqaddas tuwa ikhlana alayka, alipoambiwa vua viatu vyako, kwamba Musa pia alizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo God like atuambie eti Mungu amemwambia choma gari. Ujinga ulio, yani huyu ni mjinga katika wapumbavu na wajinga ni yeye.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mimi naona katika watu wa upande wa huku ambao si Waislamu, wengi wao wanaona kama wakitaka kula pesa za waumini wao wawadanganye wamesema na Mungu, wamezungumza na Mungu. Ama wengine pia, huyu God Luck kachoma gari asema amezungumza na Mungu, Mungu amemwambia achome gari. Kuna huyu mwingine pia ambaye usimuelewe, ana mdomo umepinda hivi na pua imekaa kama paja la kuku, na anasema yeye ni Yesu. Wote hao kina God hao. Huyu anasema Yesu, huyu anasema ongea na Mungu. Wana akili timamu hao. Huyu God Luck huyu kachoma gari, anasema eti Mungu amemwagiza achome gari. Huyu God mwingine pia anasema eti yeye ni Yesu. Kwa hiyo majina yanaanza na God Luck, sijui God Luck, God nini, yana matatizo sana majina haya. Kwa hiyo lazima tuangalie watu wanaosuhubiana. La tashabil kasilana fi halati kam salihin bi fasadin akhar yafsudu. Yoyote anaye Kusuhubiana kuwa karibu na watu kama hawa, pia akili zao zafanana. Unaona, kwa sababu hata Godluck alipokuwa akizungumza maneno yake, yani nilikuwa simuelewi, ona alivyokuwa, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanazungumza kwanza amepaniki, yani kwa kweli sikumuelewa. Kwa jambo alilofanya Godluck ni jambo ambalo ni la kushangaza. Kuchoma gari, mtu umepewa zawadi, yule aliyempa zawadi ni binadamu. Tuache vile anavyojinasibisha, anajiita yeye nabii na nini, tuchukue tu kwamba amempa gari kama zawadi. Ile zawadi alitakiwa kama aifanyie kitu kingine, kama haitaki angemrudishia mwenyewe ama akauza zile pesa akapeleka kwa watoto yatima, lakini si kuchoma. Hivi huyo Mungu kweli ni Mungu gani anamwambia choma? Sasa angemwambia uza akapeleka pesa kwa watoto yatima. Godluck ametudanganya sana bwana. Yeah, yani katika ile jambo anaingiza ushirikina humo humo kwamba atakurogwa, anataka kuchukuliwa roho yake, maana Mungu amemwambia choma. Sasa Mungu sasa ukichoma ndio utochukuliwa roho yako. Kufa kufa kupo tu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Kila mtu lazima atakufa. Kwa sababu uwezo ukateketeza mali zako kukosa eti labda unaota ndoto mbaya mbaya kwamba eti unafuatwa unataka kuuliwa, uchome gari kweli.
Na ikiwa utakufa tu.
Unakufa utakufa tu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekifanya kitu kibaya, anatakiwa aombe radhi. Ukijana anatakiwa aombe radhi. Aombe radhi wa Tanzania, aombe radhi na yule aliyempa hiyo zawadi. Anatakiwa aombe radhi wale wa, kwa sababu hata kama anajifanya na yeye ni mchungaji, si ni mtumishi, kuna watu nyuma yake na mara watamfuata. Anatakiwa pia awaombe radhi. Kwa sababu kuteketeza mali pia ni kitu cha kipuuzi. Yaani hiyo bahati hiyo ya kuchoma gari. Hakuna bahati hiyo bro.
Ya kusema na Mungu kwamba labda gari ndio inasababisha nyota yako ising'ae.
Uongo bwana, hajasema na Mungu, uone uongo bwana. Mungu anafika anasema sema na watu wa ajabu ajabu. Uongo hakuna. Ana nini mpaka Mungu aseme naye? In short ni kwamba kama Godluck angenifuata mimi kutaka kumshauri, ningemwambia atafute sehemu kwanza apumzike. Mnifahamu? Apumzike, arelax. Alafu pili, ningempa muda siku kadhaa. Umenifahamu? Na kama kumwabudu Mungu wake apate nafasi ya kumwabudu Mungu. Sisi katika Uislamu kuna zile sunnatul istikhara zinaitwa sunnatul istikhara. Unaswali raka mbili, unamuomba Mungu kheri, ya Rabbi, sijitambui, sijielewi hapa nilipo, na kuomba niongoze katika maisha yangu. Sijui nifanye nini, sijui nifuate njia gani. Basi kama uko katika dini sahihi, Mungu atakuongoza. Lakini sio umekurupuka tu from nowhere, ati nachoma gari alafu unamtuhumu yule aliyekupa zawadi kwamba anataka kuniua. Yaani hiyo ni namba moja. Namba mbili, mimi nahisi Godluck ana mtu nyuma yake anataka kuchafua jina la yule bwana, ima wafanye kitu. Yaani huyu Godluck atakuwa na mtu nyuma yake anayemuongoza, bwana tufanye jambo fulani. Huyu jamaa alikupa gari, ichome tumchafue.
Kwa hiyo Nabii Jodevi hapo unazungumzia.
Ah, usimuite nabii, hakuna nabii sasa hivi bwana.
Jodevi.
Huyo Jodevi. Tusimuite nabii. Haitwi nabii yule. Ni Jodevi. Mitume wa, yani mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume mwingine, khatamun nabiyina. Mwisho wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume, hakuna nabii. Kwanza hata hao wanaojiita manabii, ukiwauliza taarifu ya nabii ni nini, hawajui. Ukimuuliza ni nini maana nabii, nabii ni mtu wa aina gani, hawajui. Mtume ni mtu wa aina gani, wanaweza kuwa pia hawajui. Wao wajiita tu nabii nabii, kwa sababu kisha wanajua ili unajua Wakristo wakijengo katika imani sana, wakisema mimi nabii, Mkristo anaweza akakupata nyumba akakupa kila kitu chake. Kwa sasa tusichukue mali za watu kwa kujiita manabii.
Ile imani yako inakwambia kwamba Goodluck kuna watu wapo nyuma yake kwa ajili ya kumchafua Jodevi.
Wapo kuna watu nyuma yake wanataka kumchafua huyo Jodevi. Hatakiwi Muislamu wa aina yoyote kuamini yule ni nabii au mtu mwingine yoyote anayejiita nabii. Muislamu asiswadiki namna hiyo, asikubali. Na ukienda kwa sababu ya njaa zako ukasema wewe ni nabii ili akupe pesa, Mungu lazima akupe fimbo. Na kama kuna kingine anachokifanya yule bwana, kama unaosema kuna Wakristo pia ambao wamepotea potea, huwezi jua, kwa sababu unaona mtu anagawa hela, hujui ana maduka na mashamba na kiwanda cha hela na nini, yeye atoa hela tu, atoa hela tu, hujui zinatoka wapi. Wewe pia lazima pia tujiulize. Mtu ashinda kanisani lakini atoa hela tu, hebu jiulize hata nyinyi.
Yaani tukiacha imani za kidini sasa, mtazamo wako ni huo kwamba watu wajiulize kwamba hela anatoa wapi? Kwamba yeye anatoa tu.
Sasa hiyo ni kazi ya serikali kumhoji, wewe unafanya kazi gani bwana? Atasema mimi nachangiwa na Wakristo. Atasema na mimi nachangiwa na Wakristo.
Lakini bwana msanii unayemshabikia na unayempenda sana Harmonize pia yupo tayari kwenda kuchukua lunch Kule kwa Jodevi.
Harmonize hana njaa hiyo bwana.
Amesema mwenyewe
Amesema, ameandika na kuomba kabisa.
Ameandika.
Akienda kwa kuswali kama yule ni mtume. Yaani Harmonize akasadiki akaamini kama Jodevi ni mtume, ni nabii. Wallahi sitoshabikia Konde Gang tena.
Aliandika kwenye Insta yake akipewa gari kwamba hatoichoma.
kwamba akipewa gari hata ichoma moto ataipokea vizuri.
Na Jodevi alionekana
Sasa kupewa gari sasa amepewa, kwani wewe nikuulize? Wewe subiri. Mimi na marafiki zangu wangapi ambao ni sio Waislamu?
wengi.
Wakinipa kitu nikatae?
Amesema Jodevi akipewa na Jodevi.
Kwani Jodevi nani bwana? Si mtu kama wewe?
Yeah.
Jodevi nani? Yaani mtu akupe, yani Jodevi hata ukikutana naye hapo barabarani akikupa chochote kile chukua, kula nenda zako, baki katika Uislamu wako. Wewe una marafiki wangapi kina Johnny, wakina nani, kina unakopa hela kwao, unachukua hela kwao, unakula. Ndio hao kina Jodevi. Kila mtu ana maasi yake. Huyo kama una rafiki yako anaitwa Johnny, umechukua 50,000 kwake umekula. Huyo Johnny ana maasi yake, ana madhambi yake kwa Mwenyezi Mungu huko, lakini umechukua 50,000 yake. Ndio hao kina Jodevi pia, kama kuna makosa ameyafanya kwa Mungu wao, lakini kile atakachokupa chukua, lakini imani yako ibaki vile vile katika ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hakuna mtume wa mwisho ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua kila mmoja mtafutaji bwana. Sasa akipewa range, amepewa range milioni 100 hiyo. Sasa akatae. Kwa mimi siwezi kusema kwamba Harmonize anatakiwa adili na mambo ya muziki. Mambo ya kidini, ya dini wasanii wengi hawayajui. Harmonize adili na muziki, kwa sababu nimekuta mara nyingi Harmonize mara asoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, atoka sijui club na nini, mashehe wakazungumza zungumza, umeona? Kwa anatakiwa Harmonize adili na muziki. Umeona? Asichanganye na dini. Maana dini hii ukizungumza dini afu dini uijui, kuna maneno ya watu mashehe hawa wakilaani laani inakuwa ni mikosi kwako. Yaani wasanii wetu hawa wa Tanzania wasiingize dini katika mambo yao, kwa sababu wapo watu wenye imani kali na ambao wapo wanafanya ibada wakawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakizungumza maneno mabaya dhidi ya huyo mtu inakuwa ni laana na mikosi mikosi, mtu anapata mikosi mikosi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nafikiri Harmonize kama rafiki yangu namshauri sana tu adili na mambo ya muziki basi.
Juma, kuna kitu ambacho labda pengine unakifahamu kutokana na swala la Zuchu kujiondoa WCB?
Ni furaha tu, yaani hapa niko naandaa sherehe. Tena inshallah kesho kutwa nitafanya sherehe bunge la party kama kweli kaondoka.
Okay.
Kwa sababu kule naona kama alikuwa anapotea. Mwenyezi Mungu amsaidie tu. Kile yule mtoto ana kipaji, ana kipaji kizuri kusema kweli. Mimi Zuchu nyimbo zake mimi sisemi, sidanganyi. Kuna nyimbo nilikuwa nazisikiliza za Zuchu, natingisa kichwa peke peke yangu tu nafurahia sema mtoto anajua kuimba. Lakini sasa kutokana na sehemu aliyokuwepo, yani unajua yule mtoto mdogo anatakiwa bado aangaliwe kama mtoto mdogo. So wamemfanya mtu mzima ghafla, alafu akamuona kama anaweza kila kitu. Majukumu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli ni kumuonea huruma tu Zuchu na kumwombea Mwenyezi Mungu.
Pengine labda sababu hii ya yeye kuombewa ndoa inaweza ikawa sababu kuu ya yeye kutamani kujiondoa WCB, kwa sababu amefuta mpaka ile sign under WCB kwenye lebo ya, kwenye bio yake ya Instagram.
Tuombe tu isiwe ni kiki. Kama ni kweli Zuchu kafanya hivyo, mimi niko nyuma yake. Na kuanzia leo nasema nampenda Zuchu.
Inasemekana kwamba unampenda zamani na nyimbo zake unapozisikia unachezeaga chumbani, hutaki kuonekana. Na kwa nini wewe unafanya hivyo wakati mapenzi yako yako wazi kwake kwa uzuri wa muziki wake?
Nacheza. Hata nyumbani kwangu wa TV wanaweka YouTube naweka nyumbani kwangu wallahi. Ile sukari na nyimbo nyingi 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 tu za Zuchu nacheza naangalia. Umeona? Kwa sasa cha muhimu tu kwamba Zuchu ni msanii ambaye bado ni mdogo kiumri, ni mdogo sana. Na Mwenyezi Mungu amempa kipaji na amepata kufahamika sehemu mbalimbali. Anatakiwa aishi kistar, anatakiwa aishi kama msanii wa kike, awe kioo cha jamii. Pia apunguze mambo ya kukaa uchi, vinguo vidogo dogo. Ni mtoto wa Kizanzibari yule. Mamake ni Muislamu mtu mzima sasa hivi. Babake sio Athumani yule nani, umeona. Kwa sasa kutoka na sehemu alipotoka Zanzibar ni nchi ina unajua kule Zanzibar ukienda wanatuona sisi watu wa huku bara tuna maadili ambayo sio. Si ndio kwenu huko, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa Zuchu anatakiwa abadili. Unajua mavazi sio kwamba
Ndio tabia yako.
ndio kwamba eti usanii kwenye mavazi. Unaweza kuwa unavaa vizuri lakini ni msanii mzuri tu. Na watu wakaiga unavyovaa na watu wakakupenda jinsi unavyovaa. So umeona kama rais wetu Samia, Mama Samia Suluhu Hassan Mavazi yake mpaka watu washaanza kuiga jinsi namna kuvaa. Mimi napenda amekuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye anaheshimu maadili ya kidini na ni mtu ambaye anathamini ule utu wa wanamke.
Khadija Kopa wakati tunazungumza naye exclusive interview, aliulizwa swali na mwandishi wa habari akisema kwamba ilisemekana kwamba kabla ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani kuna posa itapelekwa kwa familia ya Zuchu, yani kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. Lakini Khadija Kopa alivyoulizwa, ambaye ni mamake Zuchu, akasema mpaka sasa hivi hajaona posa yoyote na mwezi wa Ramadhani unakaribia. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Kuna ndoa hapa au imekaa vipi?
Kwani Zuchu sana maisha yake au anaishi na mwanaume? Zuchu sana maisha yake. Akana maisha yake afunge Ramadhani. Mambo ya kufuatana fuatana nyuma nyuma kama nini maana yake nini sasa? Kama ruba. Huyo Dynamo kivyake na yake watu wafunge Ramadhani waswali basi. Kwa Zuchu yeye akaya ajistiri afunge Ramadhani, amuombe afunge Ramadhani kutoka na amuombe Mwenyezi Mungu istighfari, amuombe msamaha kwa makosa yote aliyofanya, na Mungu ampe umri, ampe afya na aazimie kutoyarudia maasi, aazimie kutorudia makosa. Hata watu wakija kwa njia gani, aazimie kutorudia makosa mpaka atakapoleta barua ya posa. Watakapopeleka barua ya posa katika ule msafara, mtaniona na mimi nipo na joho langu.
Kwa maana
Kivipi ikiwa wewe hauna ukaribu kabisa na Diamond?
Mimi mambo ya kheri, mimi mambo ya kheri nayapenda.
Kivipi uwepo huko? Okay.
Mambo ya kheri nayapenda. Kwa hiyo sije kuona kheri yote kwa yule mtu, ndio maana sije kusuhubiana naye.
Okay.
Akiona jambo la kheri, mambo ya kheri mimi nayapenda.
Okay.
Kwa hiyo kupeleka posa na jambo zuri, lazima na mimi nitaenda kwenye msafara
Wakati tunasubiri ndoa, tuliona moja kati ya safari ya Diamond akiwa anatoka nje, Zuchu alikwenda kumpokea, lakini akatuonyesha kupitia Instagram yake chumba ambacho kaandaliwa Diamond, kimepambwa maua na kitanda cha futi 2, kwa maana Diamond anakuja kwenye chumba hicho.
na kitanda cha futi 2.
Kidini ikoje? Ni sahihi?
Sasa mimi hapo siwezi kuhukumu kwa sababu siwezi kujua, sikuona kile chumba kikiingiwa na mtu. Mimi nimeona kitanda tu kimepangwa. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kwamba ni haramu sana nini wakati sijaona, ametuonyesha tu chumba. Lakini hatukuona mtu ameingia. Au ulimuona mtu ameingia? Kwa nini tuhukumu kitu ambacho hatujakiona?
Umesema siku ya posa ambapo Diamond ataenda, wewe uko tayari kumsindikiza. Do you think kwamba Diamond anaweza kukubali wewe uwepo kwenye hiyo posa yake ikiwa wewe na yeye hamna ukaribu? Na even though mlikuwa mna ukaribu nyuma, mliwahi kuwa na ukaribu way back, baadaye ukaribu ukaisha na ushikaji ukakata, unahisi anaweza akakubali hicho kitu kitokee?
Mimi sijakwambia nitakuwa kwenye msafara wa huyo mtu, mimi nitakuwa kule kwa kina Zuchu.
Okay.
Sisi ndio tutakaopokea barua.
Okay.
Kwa hiyo utakuwa ukeni.
Sisi ndio mimi nitakuwa ukeni. Sisi ndio tutakaotaja mahari.
Okay.
Na sisi ndio tutataja mahari, mkaja na nini kila kitu.
Nataka tumalizie hapo kwa Zuchu. Kwa kitu ambacho kilitokea ni kwamba yeye alikuwa akiomba ndoa kwa baadhi ya wafanyakazi.
Naomba kidogo samahani.
Nataka uizungumzie hiyo.
Zuchu alikuwa anaomba ndoa.
Okay.
Anachokitaka yeye ni ndoa peke yake, si ndio?
Yeah, that's
Basi mimi nitapeleka posa. Yes, aomba ndoa.
kwa Diamond, alikuwa anaomba
Sasa siombe kwa mtu mmoja. Yeye aombe ndoa yoyote atakayejitokeza muoe basi peke yake.
Kwa hiyo
niko sahihi?
Shida ni ndoa.
unatamani kujitokeza wewe na kumuoa
Sio natamani kama sio kama natamani. Yeye kama anaomba ndoa, mimi nipeleke barua, nipeleke posa. Wallahi niko serious.
Zuchu.
Ni muoe Zuchu.
Mbona kama unatikisa mkia wa Simba?
Natikisa? Hey, unijui. Natikisa.
Muda huo Simba ana njaa.
Wallahi Zuchu sasa hivi aniambie nipeleke barua ya posa, nitajue mahari ya aina yote nitatoa, ni muoe Zuchu.
Kwa hiyo tuiweke sahihi kwamba Ustazi Juma na Musoma yuko tayari kumuoa Zuchu.
Na mimi ndio maana naomba huko aondoke kabisa, watu ndio apotee, yani asahau kabisa, mimi ni muoe Zuchu. Nimstiri mtoto wa watu wallahi. Anahangaika sana mtoto. Ndoa ni kustiriana. Huyu mtoto ndo ni mstiri.
Kwa hiyo nataka kwenda kumpa stari.
Yeah, mimi nitampa stara, nyinyi mnafikiri mtakuwa kwenye harusi yangu.
Kwa jinsi unavyomtazama Diamond unahisi hawezi kumpa stara? Diamond anampenda sana yule binti.
Angeshampa, hana uwezo wa kumpa stara, angekuwa shampa stara hiyo.
Anampenda sana yule binti japo kwa
Ampendi bwana, mtu anayempenda anamstiri. Mtu anayempenda angekuwa shampa stara muda mrefu, ampendi, ana uongo tu.
Ujumbe wako wa mwisho kabisa kwa Zuchu kama anakusikiliza sasa hivi hapa, unatamani kumwambia nini?
Nampenda sana Zuchu. Nampenda sana sana.
Na nimeona mpaka sauti kama umeilegeza hivi.
Naomba kokote aliko Zuchu ajue afahamu nampenda.
Yeye niambie nifanye nini nimuoe, nimstiri. Sasa nataka kustiriwa yeye yule.
Zuchu.
Nitamstiri ya.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.